Jumapili ya leo, mjasiriamali wa nchini Kenya ambaye yupo katika masuala ya fashion, urembo na maisha, anaitwa Risper Faith na vilevile ni CEO na founder wa Risper Faith Creations. Amesema kwamba wakati wa nyuma huko alikuwa akitafuta mtoto kwa nguvu zote, lakini ndo hivyo, Mungu hakuwa anamjalia. Na amesema kwamba alikuwa akitega wanaume wengi tu ili wampe mimba, lakini ikashindikana. Lakini sasa Mungu akaja kumshangaza baada ya kuolewa, ikawa rahisi sana kupata mtoto. Sasa msikilize alivyokuwa akitoa ushuhuda huu alipokuwa live kwenye Instagram. Na huyu Risper, kwa wanaomfahamu, ni moja kati ya wale wanawake ambao wamejaliwa maumbo ambayo yanawachanganya sana wanaume huko nchini Kenya. Hebu msikilize hapa akitoa huu ushuhuda wake.
Nimekuwa na wababa wengi, nimekuwa na maboyfriend wengi, lakini hakuna siku nimewahi shika mimba. Nimejaribu kutrap wababa wengi sana, but mimba haijawahi ingia. Nilikuwa nadhani mimi ni tasa, siwezi zaa. Hatuna nyota ya kushika mimba kwetu, hatukuwa nayo. Lakini Mungu alikuwa anataka niolewe ndo nishike mimba. Nikaolewa. Second month after my wedding nikapata mimba bila kustruggle. Hata the first person nilipigia ni sister yangu. Nikamwambia Karo, nimeshika mimba. Ananiambia Risper, uongo. Nikamwambia chukua motorbike ukuje uone. Karo akakuja na vitu za kupima mimba 4. Tukapima, ya kwanza iko double, ya pili iko double, ya tatu iko double. Akaniambia yes, umeshika mimba Risper. Enda sasa uambie Brian. Nikaenda nikamwambia bwana yangu, babe, niko na mimba. Akaniambia no, hauna mimba. Nikamwambia niko na mimba. Nikamletea hizo vitu akasema wa ni ukweli.